Sasa mimi nashukuru sana umelijua hilo. Kwa mashemeji yako ni mtu wa design gani? Yule ambiliki.
Ndio hivyo, hata mimi nimemwambia sawa, wewe kama unaona kwamba siku moja labda utafanikiwa, haya, ila mimi sidhani kwa yule binti hawaendani kabisa, yani atamsumbua.
Pale hakuna mafanikio aina yoyote. Yaani zaidi pale anajichosha tu. Sema unajua siku zote mkataa pema pabaya panamuita. Ndio yule. Yaani tutamuonesha kabisa njia njema ni hapa hii, lakini yeye anataka pabaya. Sasa muache elekee huko, ataenda kukutana naye huko huko.
Haya sawa mume wangu, sasa mimi sijui nikaandae chakula kwa sababu huko ulikotoka na hisi sio ujara.
Chakula unavyonijua mume wako na nilivyochoka. Basi fanya haraka haraka maandalizi mke wangu.
Haya sawa.
Ndo wake wa kuoa bwana. Kamevunda anaumia umia tu huko, anaumia umia. Angalia mke, yani unafika tu anajua kabisa kama mume wangu huyu ana njaa. Mke huyu. Wewe loveness, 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 loveness. Kwanza wenyewe hata kupikania hapa kana ajui yule. We mtu mweupe kama papai, yani hakuna kitu.
Yaani nikwambie, kwa kweli rafiki yako amejua kututunza. Yaani amejua kututunza. Yaani mimi hapa nyumbani saizi kijijini hapa, sijui najikuta kama nani. Kabisa. Yaani naendelea kumwombea siku zote. Na kamwambie Loveness lazima atamuoa.
Gerem.
Hamna.
Kikubwa ni kujua hesabu, si ndio?
Ndio.
Kwanza zilikuwa roba 16.
16.
Piga roba 16, kila roba moja ni 210,000.
210.
Naingia shilingi ngapi?
Naingia kama 336,000.
300,000, milioni 3 bwana.
3,360,000.
3,360,000.
Ndio.
Si ndio?
Ndio.
Wale vijana uliwalipa shilingi ngapi?
Walikuwa wanang'ang'ana sana lakini nimelipa 50,000 kwa sababu walikuwa wanang'ang'ania kulipa 60,000 60,000.
50 50. Wako watatu?
Wapo watatu.
50 50. Kwa ni sawa sana 150,000.
Ndio.
Okay. Sawa. Sasa ile fursa kutoka Mahenge itaingia jioni.
Ndio.
Itakuja na gunia 260
Ndio hapana mama, unajua shi familia ya Mkongo joko na mloo nzuri eh. Jo sehemu jo vyenye mependa, jo nakabidhi kila kitu. Eh? Jo mdoni yangu eh, Igwaisi. Jo napenda mfamilia yako. Eh? Jo na nyie mtupokee. Yaani sio na moyo masentemai sentemai eh? Mama yangu eh.
Kamwambie rafiki yako lazima ataoa. Kwanza hapa tunaongea saizi kwa wapi kakutuma wewe?
Hiyo ni mwacha mkazi yake. Jo kuna mgali mmoja iko napakiza mzigo, jo na muda salama. Jo kama mtuma tu mie, jo tei basi.
Yaani mimi sasa neno asante, maana nimeongea asante zimekuwa nyingi mpaka zimeisha. Kinachobaki saizi mimi ni kumwombea dua tu. Na Loveness mume wake ndo huyo.
Bora nimekuona. Nilikuwa na shida na yule bosi wenu.
Nani Giliamu?
Huyo huyo.
Giliamu ametoka ameenda huko Mgeta kufuatilia mambo ya mipunga mipunga, si unajua?
Aha. Sasa mama aliniagiza kwake. Nilikuwa nataka nije niulizie pale kuhusu utaratibu wa kuweka mpunga.
Basi hilo mimi nitalifuatilia. Nitampigia na brother Giliamu, nitafanya naye mawasiliano. Ujumbe nitakuletea mimi.
Basi sawa, nitashukuru.
Sema na wewe sasa hivi unajifunga mno, unazingua.
Wewe tena.
Yaani unajua sasa hivi tumepewa kazi ile mashineni, kwa hiyo vipumba vipumba hivi sasa hivi sisi ndo tunauza pale. Kwa hiyo hivi chips ungekuwa unakula, una enjoy, mtoto mzuri.
Yaani wewe uko saki la kuongea. Fanya hivyo basi nilivyokuagiza.
Basi sawa, haina shida. Mpaka jicho linawasha mtoto.
Yupi tabibu wa mapenzi aje atibu maradhi na kupona misiwe
260.
na 60, kwa sababu kuna fuso kubwa na kuna kenta ile ndogo.
Ndio.
Zote zinakuja na gunia, sawa?
Sawa.
Kwa sababu mpunga mwingi umekaa kwenye fuso kubwa na nyingine kwenye kenta ndogo.
Ndio.
Kwa ukifika hapo utashusha tayari, inabidi uanze kukobolewa leo leo.
Aha.
Hata usiku mkeshe.
Sasa basi haina shida. Samani pia hapo bosi. Yule mzee Kayange naye ule mpunga wake alisema nilikuwa nikupigie simu kama kuna nafasi aulete, anagunia kama 100.
Mia. Sawa, hebu mwambie ulete, mwambie ulete.
Basi nitaongea naye.
Haya. Haya, ngoja niwache muendelee na kazi.
Basi haina shida. Nashukuru bosi.
Haya. Peni yako hii.
Okay.
Na si mtu mwingine.
Sio mama, jo fanya vile ambavyo Loveness yakubali, eh? Sio sisi tunamtaka.
Hivi mambo kama mengi hapa. Angalia saizi zinavyopendeza. Yaani akitoka huko kanga kitenge, kijola. Nikikaa kidogo Tigo Pesa hiyo imelia ta ta ta. Haya, nimtafute mko mwingine mimi wa nini?
Sawa mama. Jo mimi nimekuya kukabidhi mu vitu hii. Jo natambuka, jo kuna makazi mingi ya kufasi yangu. Jo mjua ikizama, jo itarudi tena kupita kutembea.
Asante mwanangu, karibu sana.
Haya mama. Jo kuna matatizo yoyote.
Jamani, mwanaume ndo huyu, mkwe ndo huyu.
Mindo nikilala Loveness na kuona. Usiku nikilala Loveness na kuona. Usiku nikilala Loveness na kuona. Hapa naongeza kitu mbele hapa. Sababu studio pale lazima atakwambia ongeza vikolokolo hapo. Ndo naongeza hapa, inabidi nimpambe. Kutokana uzuri wako Loveness nikilala na kuona. Alafu naitikia mara mbili. Kutokana uzuri wako Loveness nikilala na kuona. Kutokana uzuri wako nikilala Loveness na kuona. Hapo ndo nasema di baba.
Kinachomsumbua pale ni utoto tu, lakini amini jambo litakaa sawa tu. Usihofie kabisa.
Kwenye hilo mama, wala usijali. Ondoa hofu na mashaka. Mpaka muda huu mimi nafahamu kuwa Loveness ni mwanao na hana pa kukwepea, kwa sababu wewe ndo mzazi. Lakini pia mimi kwa upendo wangu kutoka ndani ya moyo ndio nafanya mpaka leo niwe na wewe hapa.
Mimi najua mwanangu.
Usijali kwenye hilo mamangu. Kikubwa ni kumwomba Mwenyezi Mungu, na naamini iko siku moja Loveness atakuja kwenye njia yetu.
Unajua nakujaga kuumia sana jinsi gani unavyojitoa kwenye familia hii. Loveness asingefikia pale alipofika chuo kabisa. Ilikuwa siwezi kwa nguvu zangu. Kwa hiyo nikilifikiria hilo naumia sana huu msimamo alionao Love. Lakini najua ili litakwenda kukaa sawa tu.
Ndo muziki sound sasa hapo, kama mtu hujawahi kurekodi. Hapa sasa ndo unachanganya mada hapa. Oh, Loveness nakilala na kuona. Loveness nikilala usiku na ku. Sasa hapo watu wataniuliza unamuona wapi? Kwa hiyo inabidi nitafute stari wa kumuelezea ninavyolala Loveness usiku unamuona wapi. Kuni ndoto wasanii wengi wameshakaimba imba. Niseme ninamuona kuni shuka au TV sisi hatuna. Hapa ngoja. Nikilala Loveness usiku na kuona. Nakuja kama mchawi kwenye ndoto na kuona. Nakuja kama mchawi kwenye ndoto na kuona. Loveness nakupenda. Love nakupenda we, love nakupenda, Loveness nakupenda. Jia. Nakupenda Loveness nakupenda jia. Hapo inachangamuka sana, bidii ya mapenzi ya kuhuzunisha kama zile za kina Jay Melody.
Kama kweli nimemtoa tumboni, tumbo hili limemtoa, lazima jambo likae sawa.
Hatuwezi kumlaumu sana kwa sababu ni vijana mama. Mimi mpaka niko hapa kwa maana na maamuzi kutoka ndani ya moyo, na ni kwa sababu hata ukiangalia nyumbani kwetu tayari walishafanya maamuzi ya mimi kuwa na mke. Siwezi kuishi kwenye ndoto za wazazi, ingawaje wao kuna vitu wanahitaji. Kuna kitu ambacho kipo kwenye moyo wangu. Moyo wangu ni Loveness mama. Sawa basi mimi ngoja nikukimbie kwa sababu natakiwa niwahi mashineni, alafu ile gari nyingine ishafika tayari kwa ajili ya kupakia mzigo.
Jamani, ukiongea kidogo hata tupate chai.
Pia ule mpango wako wa ile 50,000 kijana wangu atakuletea. Nikifika tu pale nitatoa, nitakukabidhi, nitamkabidhi, atakuletea.
Mungu aendelee kujaza unapopunguza.
Pia kwa baraka zako, na mimi baraka zako nazo zinanifungulia njia. Tuko pamoja mama.
Asante baba, asante.
Haya basi baadaye.
Karibu.
Asante sana.
Wakuja tu na kutoka jamani.
Hapa nitapata kisa. Sasa hapa
Kamevunda. Mimi Mimi nakutafuta muda wote mwanangu, kumbe mkuja kujikaa huku au sio?
Najifunza funza. So, unajua mwanangu mapenzi unaweza ukajikuta unaingia kwenye vitu ambavyo visivyo mkakua. Kumbe mimi hapa nina kipaji cha kuimba, nilikuwa sijajua. Ila nilipopata nani verse ya Loveness hii ndo ninajikuta ninatiririka.
Kwa sasa hivi nawe umeanza kuwa mwimbaji, si ndio? Basi sawa, tulikubaliana kwamba tunaenda kuchunga wale mbuzi wale, vipi sasa?
Mbuzi wale. Hello.
Ndio muda sasa huu.
Wewe ndio unachangia mimi hapa Loveness simpate. Kwa sababu wewe baada ya kunipa supporter, wewe ndio unanikandia mimi, unanikanyaga mwanao, si?
Wewe nipe jibu moja. Kama tunaenda au hatuendi.
Mimi naitwa Nukta. Nukta Mapenzi au kipenda niteje Melody. Once again. Love, sijawahi kupata nafasi kama hii kukaa na wewe. Na mengi sana ya kukuambia juu yako. Love, mi nilikuwa namwagizaga shoga yako ujumbe wangu, sio alikuwa kama nakufikishia. Sasa leo nikaona nimekutana na wewe, bora nikakwambia tu mwenyewe. Love, mimi nakupenda. Tena nakupenda kutoka moyoni. Mimi na mapenzi ya dhati. Mimi niko tayari kwa chochote kile. Hata ukiniambia kesho tufunge ndoa, mimi nawapigia wazazi wangu simu kutoka anga monasteri.
Wewe tunaenda, si hatujawafungulia hapo bandani humo.
Basi mimi naenda kufunga mlango kule.
Chukua tu dumu la maji hilo.
Poa. Yangu wewe.
Wewe kulalamia wewe kwa sababu una demu wako ya kweli aliyepata nani aliyeshiba jumu ni njaa. Hapa nitakuja kumalizia hapa, inabidi nipate mstari ambao wa kuwataja ndugu zangu. Sasa hapo ninawapaisha. Wewe mwanasayansi na nitaja mwishoni pale. Sijui nani Bi Fatuma nani sijui Bi Haji, akina Biti Mohamed, akina Biti Saidi Matemanga Tunduru huko. Ehe, mama, akina Biti Sauda, akina Biti Majuta, Faza nataja hapa.
Wanatuma hela, wanatuma mali, tunafunga kesho ndoa. Ndoa kifahari hapo kijijini kote tunawashangaza. Yaani kwamba Nukta Mapenzi leo hii anafunga ndoa na Love. Love, mimi na malengo na wewe. Usione mimi kuvaa huku. Yote hii kwa sababu yako. Mimi naumia.
Usione nimepoteza muda wangu kuja kukaa na wewe ukijua na kusikiliza. Hivi wewe haujui kukataliwa? Hauchoki kuwa king'ang'a? Ni mara ngapi nakwambia sikutaki? Umesahau nilichokufanyia kule mtoni?
Hapa kusemaga Faza sikutaji humu ndani, nataja Faza. Baba yangu mimi mzazi huko Tunduru nataja. Hapa wanangu wasongea wote ninawataja, masela wangu wote ninawataja. Safari mwishoni pale ndo ninaweka kipengele cha kutaja watu. Ngoja nikitoka kwenye mbuzi huko. Mbuzi nao ninawarusha, mbuzi wetu tunawarusha. Mbuzi sikutaji humu ndani.
Moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, na mishampenda kweli. Oh mama oh, oh baby oh, oh mama oh, oh baby oh. Siku ikipita sijamona nakonda, siku nzima ntasonona vidonda. Siku ikipita sijamona ndakonda, siku nzima ndasonona vidonda. Rangi udongo wa Maka na marashi ya Madina, mwenye rafuzi ya Kichina. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, unatumiza wengi. Loveness, shida unapendwa na wengi. Loveness, matajiri masikini. Loveness, moyo ushampenda ye na yeye kashapenda kwingine, huyo mwingine na mwingine anaipenda. Tatizo sio mie, moyo unauma, Shampenda kweli,